Kwa kweli yule binti akauza mali zile zote, kuanzia nyumba, mashamba zile na mali nyingine. Kwa kweli amechukua zile mali kauza, ameondoka. Wazungu sio watu wazuri kabisa. Maisha yalikuwa safi, tunalewana ndani fresh. Maisha yalikuwa safi sana, na kikubwa zaidi kilichosababisha leo imeniuma zaidi kuondoka na ile familia wale watoto tu.
Mara nyingi jamii za Kiafrika tunaamini kwamba unapokuwa na mahusiano na mtu wa kizungu basi unakuwa katika sehemu sahihi, kwani wanasifika kwa roho nzuri, wana upendo wa dhati na ni watu ambao wamenyooka sana. Lakini imekuwa tofauti kwa mwanaume huyu. Kwa sasa hana imani tena na watu weupe, na hii yote ni baada ya mwanamke wake wa kizungu aliyekuwa akimpenda sana kumwibia mali zote alizokuwa nazo pamoja na watoto na kukimbilia Ulaya. Unataka kujua nini kilitokea? Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho ili tukapate kuufahamu ukweli. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, kabla tujaendelea, naomba usisahau kusubscribe hapo chini na uweke alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapozipandisha. Asante na karibu.
Mimi naitwa Joseph.
Mm.
Historia yangu katika maisha yangu, nilikuwa mimi ni mkulima mashamba.
Mm. Mm. Mm.
Kama mkulima mashamba, wakaja wazungu kule, wakaja wawekezaji kule.
Mm.
Walipokuja wawekezaji, nikawa tumeishi nao sana katika maisha yetu.
Mm.
Tumeishi nao sana wazungu.
Mm.
Tukawa tunaendelea na maisha yetu huku tukiendelea na vilimo vyetu.
Mm.
Kuna kipindi nikampata mwanamke.
Mm.
Mwanamke huyo ni wa kizungu. Nikaendelea kuishi naye.
Mm.
Nimekaa naye kwa muda mrefu
Mm.
mpaka nikazaa naye watoto.
Mm.
Nilipozaa naye watoto yule mwanamke,
Mm.
tulikuwa na mali. Mimi alinikuta na mali na yeye vile vile kidogo alikuwa na mali, ila mimi ni zaidi zaidi yani.
Mm. Mm.
Tumeendelea kuishi, nimekaa naye sana yule mwanamke mpaka sasa hivi yule mwanamke mimi ametoroka. Ametoroka na mali zote zile.
Na mlianzaje? Nataka tusikie kidogo mlianzaje mahusiano yenu?
Mahusiano yetu, wale walikuja ndugu zake walikuja huko, walikuja kwenye mazingira ya kuwekeza.
Mm.
Walifuatilia, kuna dada zake walikuja na familia yake nyingine.
Mm.
Yeye alitoka huko, alifika kwa familia yake, dada yake. Wakakuja kuwekeza wekeza mle. Katika kuzunguka zunguka nikakutana naye kimahusiano, tukaanza kupendana na kuendelea kuishi.
Mm. Mm. Na ulimuoa kwa ndoa au mlikuwa mnaishi tu?
Nilimuoa kwa ndoa kabisa.
Mm.
Nilimuoa kwa ndoa, tukaendelea kuishi, tukiwa na familia yake. Dada yake alikuwa nyumbani kwake na sisi tuko nyumbani kwetu.
Mm.
Nimekaa naye sana kwa kipindi kirefu.
Unavyoona mlikaa kama muda gani hivi?
Nimekaa naye miaka mingi tu.
Mm.
Nimekaa naye miaka mingi tu.
Na yeye alikuwa ni raia wa wapi?
Yeye ni raia wa Sweden.
Alikuwa anatoka Sweden. Kwa hiyo sasa tusimulie ilikuwaje hicho kipindi ambacho aliondoka, yani ilikuwaje mtu situation ilikuwaje kuanzia mwanzo?
Hicho kipindi mimi wakati nilipoondoka mimi pale nyumbani, nilitoka zangu nyumbani kaelekea zangu Dar es Salaam, nilikaa kule kama muda wiki kikazi kazi tu.
Mm.
Nikamwacha pale nyumbani. Nilipomwacha pale nyumbani pale, mwanzangu ule akawa anafikiria nyingine kumbe ambazo mimi nisizozifikiria mimi yani.
Mm.
Kwa kweli yule binti
Mm.
akauza mali zile zote, kuanzia nyumba, mashamba zile na mali nyingine. Kwa kweli amechukua zile mali kauza, ameondoka.
Mm. Mm. Mm.
Nilipotoka zangu Dar es Salaam na nafika kule nyumbani kwetu, nikakutana na majirani, wakaanza kunipa pole pole pole, nikashindwa kuelewa wananipa pole kwa sababu zipi, siwezi nikaelewa.
Mm. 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 Mm.
Ila baada nilipofika pale nyumbani ndio napata pole kwamba bwana, yule mwanamke wako amesafiri, ameondoka, vitu vilivyokuwa pale vyote ameuza.
Mm.
Kwa kweli nikapata mshtuko sana, nikawa nafedhea sana yani.
Kwa na aliondoka na watoto walikuwa wangapi?
Watoto wawili.
Mm.
Aliondoka na watoto wawili.
Mm.
Mtoto mmoja anamuita Mary, mtoto mmoja anamuita Teddy.
Mm. Mm. Oh. Kwa sasa unafikiri nini wewe ambacho kilikuponza mpaka yote haya yakatokea?
Kilichoniponza kikubwa ni imani.
Mm.
Kilichoniponza kikubwa ni imani. Nimekuwa nimemwamini katika kuaminiana, nikashindwa, yeye mwenzangu kashindwa kujiamini, ndicho akafanya sababu ambazo za kufanyaje, za kuondoka.
Mm. Mm. Mm.
Nilijenga zaidi uaminifu kwake yeye kuliko yeye alivyojenga uaminifu kwangu mimi.
Unajua binadamu unapomjenga uaminifu ndio mnaposhirikiana kwa mazuri na mabaya.
Mm.
Uaminifu zaidi ndio nilikuwa nimeujenga mimi kwake.
Ah, na kipindi cha nyuma wakati mnaishi ulikuwa unategemea kwamba siku moja atakuja akakufanyia hivyo?
Kwa kweli hilo swala nilikuwa sijaliwaza katika kichwa changu kwa jinsi tulivyokuwa tunapendana na yule binti.
Mm.
Nilikuwa sijawahi tegemea kabisa kama atakuwa na wazo lile la kunikimbia au kutoroka na ile familia. Nilikuwa sina wazo lile kabisa mimi.
Na mliishi yani maisha yenu yani yalikuwaje yani kipindi hicho mnaishi, yani mlikuwa mnaishi kwa namna gani yani?
Maisha yalikuwa safi, tunalewana ndani fresh.
Mm.
Maisha yalikuwa safi sana.
Mm.
Tulikuwa hatuna maisha ya kunyonge nyonge.
Mm.
Hela tunazo, tulikuwa na pesa, tulikuwa na pesa kweli.
Mm.
Ila yule sijui niseme, sijui tamaa ilomsababisha, sijui niseme nini mpaka kuondoka na zile mali. Na kikubwa zaidi kilichosababisha leo imeniuma zaidi kuondoka na ile familia wale watoto tu.
Mm.
Nilifika kwa familia yangu, walijaribu kuniga ushauri kuhusu wale watoto, lakini imeshindikana kutokana hatuna namba za simu wala hatuna mawasiliano nao.
Mm.
Basi mpaka sasa hivi sisi tupo tu tunaomba Mwenyezi Mungu watoto wetu kama wetu siku yote za Mwenyezi Mungu akawafikirisha, tukawa nao akatuletea.
Kwa hiyo ni baada sasa ya kuwa umerudi nyumbani umekuta amechukua vitu vyote, amechukua watoto, yani wewe hauna kitu chochote. Wazo gani la kwanza ambalo lilichukua?
Wazo nilichukua mimi yani kwa kweli, kwanza nilifika kwa uongozi wapate kunisaidia ule uongozi kwa mkasa ulionikuta mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kweli nimefika kwa uongozi, wakaenda wakajaribu kunisaidia, lakini ikashindikana.
Mm.
Ikashindikana. Amejitahidi kadiri ilivyokuwepo, ameshindikana kutokana na yule mtu amesafiri yupo mbali ya nchi.
Mm. Mm.
Wakashindwa kunisaidia zaidi, ila wamenisaidia baadhi ya misaada walionisaidia, kama ni hifadhi ya kulala, kutokana nilikuwa sina sehemu ya kulala. Nikawa naendelea kuishi hivyo hivyo, naendelea kuishi hivyo hivyo. Hatimaye sasa nikaamua kutoka kule nikaingia zangu kijijini baada ya kufilisika zile mali.
Mm. Mm. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa wameshindwa, umeona kwamba umeshindwa kupata msaada, ni wazo gani jingine ambalo ukaamua ulichukue?
Jukumu nililochukua mimi baada ya kukosa msaada mwingine ni kurudi tu nyumbani kuangalia mazingira mengine, maana msaada haupo mwingine, hakuna msaada mwingine zidi labda yule mtu angikopo labda akatoka hapa kaenda zake Bukoba, angekuwa kuna wepesi kidogo kumpata, lakini alipokwenda kwa kweli hatuwezi kuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Sudeni yupo, lakini hatujui Sudeni huko kupo sehemu gani, anaishi vipi,
Mm. Au labda pengine kumbe hata kwenda Sweden tena.
au akwenda huko, tukashindwa kufanya maamuzi ambayo yalikuwa sahihi, tukawa tunaona tutasumbuka.
Mm. Mm.
Maana unaweza ukaweza kwenda sehemu uende kwa mawasiliano.
Mm.
Sasa hivi utandawazi upo, mtu anaenda zaidi kwenye mazingira kumtafuta ndugu yake, rafiki yake kwa njia ya simu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi simu nilikuwa sina mawasiliano naye, nikashindwa kupata msaada zaidi.
Mm. Kwa sasa ulifikiria nini mpaka ukaamua kuja huku kijijini kuishi?
Ninachofikiria ni maisha.
Mm.
Kule nilipokuwa naishi maisha yalikuwa mazuri, mpaka sasa hivi kule maisha yamekuwa sio mazuri.
Mm.
Kwa hiyo lazima nikafikiria hapa nikikaa naweza nikapata tabu tu, bora niondoke zangu huku kijijini nikaendelee kufanya mazingira mengine ya maisha.
Mm. Mm.
Ndio maana nipo huku naendelea kulima lima hivi kidogo, ili mradi maisha tupate kuyasogeza na Mwenyezi Mungu aturiziki.
Mm. Mm. Oh. Kwa hiyo ulipofika huku kijijini ikawaje, yani baada ya kufika huku kijijini?
Nilipofika kijijini nikakuta majirani na ndugu wakaweza kunisaidia, wakanigea maeneo ya kuweza kulima lima.
Mm. Mm.
Nalima muhogo, tunalima lima matunda matunda mangine mangine, ili mradi maisha tuendelee kuishi.
Mm. Na ni muda gani umepita tangu hilo tukio kutokea?
Ni muda mrefu sana.
Mm.
Ni muda inafika hata miaka 10 inafika.
Mm. Na watoto wako kipindi hicho walikuwa na miaka mingapi?
Mmoja alikuwa na miaka 4, mmoja alikuwa na umri kama miaka 7 hivi.
Mm. Oh, pole sana.
Shapoa sana kiongozi wangu.
Mm. Kwa hiyo sasa maisha yako ya sasa hivi yakoje?
Maisha yangu sasa hivi ni maisha tu ya kawaida, tofauti na yale maisha ya mwanzo.
Mm.
Mwanzo nilikuwa na maisha mazuri sana, ila sasa hivi naona ni maisha ya kawaida tu. Kwa vile maisha tunaishi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama riziki itapatikana basi tutaendelea kuipata hapa tulipokuwepo.
Mm. Mm.
Lakini kule mali ndio kama hizo nilivyokuambia ndugu yangu, mimi nimedhulumiwa na mwanamke.
Mm. Mm.
Wazungu na sio watu wazuri kabisa.
Lakini tunavyojua wazungu, hata watu wawaga wanasema kwamba da, ukiwa na mahusiano na mzungu, wazungu wanakuwa na roho nzuri sana. Sasa unafikiri we ni nini ambacho kilitokea yani kwako, yani mpaka mwanamke wako akawa hivyo?
Siwezi nikajua kwamba ni nini ambacho kilichomsababisha.
Mm.
Kuna baadhi kweli hawa wazungu wanasema watu wazuri ni wapo, lakini kuna baadhi ya watu wengine sio watu wazuri.
Mm. Mm.
Kama ni huyo mmoja wapo ambaye nilikuwa naye mimi, siwezi nikamfikiria kwamba yeye ni mzungu ni mtu mzuri, wakati mimi ashanifanyia vitu ambavyo havipo vizuri kwangu mimi.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo nikaendelea mpaka sasa hivi mimi mzungu namuogopa sana.
Mm.
Sihitaji kabisa kuishi na mwanamke wa kizungu mpaka sasa hivi.
Mm. Je, ulivyofika huku mpaka sasa hivi umeoa na una familia au ikoje?
Mpaka sasa hivi sijaokoa tena wazo la kuoa wala sina familia nyingine zaidi ya kuishi mimi.
Kwa nini sasa usioe?
Nafikiria hilo swala la kuoa.
Mm.
Nafikiria hilo swala la kuoa. Nafikiria swala la kuishi na familia vile vile.
Mm.
Kama nilivyokuwa nimeishi mwanzo, ila bado nafikiria muda.
Mm.
Nafikiria muda. Taendelea kuishi tu.
Je, kwa nini sasa kutafuta msaada kinani kiserikali?
Serikali wameweza kunisaidia.
Mm.
Wameweza kunisaidia jinsi vya kunisaidia, lakini hawana uwezo mkubwa zaidi.
Mm.
Hawezi labda wao waweze kunigea pesa, ile ni swala sio kweli.
Mm.
Wamenisaidia jinsi vya kunisaidia.
Mm. Tunaweza tukapata labda kuona picha za ndoa, sijui picha za huyo mke wako na watoto wako tunaweza
Yaani mabegi yote ameondoka naye. Mabegi, yani nachokwambia sina kumbukumbu aina yote zaidi ya kumkumbuka yeye mwenyewe, yani katika hisia za usura.
Mm.
Lakini hisia zote labda kaacha, sijui kuna kumbukumbu picha hii au kuna hichi alimekiacha.
Mm.
Yani hata ninavyokuambia hata kile kiatu tutakachokivaaga ni na kumbukumbu nacho na kwa sina mpaka sasa hivi.
Mm. Mm. Na alivyoondoka kipindi hicho yani hakukuachia yani kitu chochote, yani angalau hata pesa labda za
Hakuacha kitu chochote.
Mm.
Hakuacha kitu chochote. Nakwambia ameuza vitu vyote.
Na kipindi hicho ulikuwa na utajiri kama shilingi ngapi?
Nilikuwa na miliki pesa nyingi. Nilikuwa na miliki pesa sana.
Mm.
Tulikuwa na maisha mazuri. Tumetengeneza maisha mazuri sana kati ya yeye na mimi.
Mm.
Mimi nilikuwa na pesa na mwenzangu vile alikuwa na pesa, ila mimi nilikuwa ni zaidi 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 zaidi. Kutokana na wale wawekezaji walivyokuja waliweza kuniongeza mitaji zaidi, nilikuwa na pesa.
Na mlikuwa mnamiliki vitu gani?
Tulikuwa tunamiliki vitu vingi sana.
Mm.
Tulikuwa tunamiliki vitu vingi sana ndani ya familia yetu.
Kama vipi unaweza kutaja labda?
Majumba tulikuwa na manyumba, tulikuwa na gari, umeona?
Mm. Mm.
Gari zote zile ameziuza wakati mimi nilipokuambia nimesafiri. Wakati ule na mimi niliposafiri, kumbe yeye alikuwa ameshapanga matokeo kwa muda mrefu mimi bila kujielewa.
Mm. Bila kujielewa.
Umeona bwana? Kila kitu narudi zangu Dar es Salaam, kila kitu nikakuta vyote vishafanyaje?
Mm.
Vimeshauzwa vyote.
Mm.
Ndio maana nikawa nimechanganyikiwa, yani ndugu yangu sipate nikwambie sana.
Mm.
Nilikuwa mnyonge zaidi, nilikuwa mnyonge sana baada ya zile mali kufilisika yani.
Sasa hati za nyumba sijui viwanja alizipataje au ulikuwa umemwachia tu?
Vyote tulikuwa nimemwamini yeye.
Mm.
Nilikuwa nimeamini kutokana na sisi nimetengeneza familia naye na kwa mazingira jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa kuaminiana, nilikuwa nimemtolea upendo moja kwa moja kwa kumwamini yani.
Mm. Mm.
Ila mwenzangu kashindwa kujiamini kama nilivyomwamini mimi yani.
Mm.
Mimi nilimwamini zaidi, ila yeye akashindwa kutengeneza upendo kama kumwamini mimi. Ndio maana akawa na nyenzo zile za kunitoroka.
Ulishawahi kwendaga nchini kwao?
Kwa kweli sijawahi kufika.
Mm.
Sijawahi kufika.
Na dada yake huyo ambaye alikuwa yani ulikuwa unamjua kwamba dada yake ambako alifikia. Je,
Dada yake alikuja dada yake kwa muda mrefu sana hapa.
mm.
Alikaa dada yake kwa muda mrefu.
Mm.
Dada yake akawahi kuondoka.
Mm.
Alivyoondoka dada yake, ile binti mimi mdogo wake nikawa naishi naye pale.
Mm.
Wakati huo dada yake ameshafanyaje?
Ameshaondoka.
Ameshaondoka. Dada yake ameondoka kwa muda sana.
Mm.
Alafu ndo amefuatia yeye baada alivyofanya alivyouza Somali, alivyoondoka ndo akaondoka.
Mm. Lakini sawa, kuna ile kwamba kauza vitu vyote, lakini si unaweza ukawa na hela zako ambazo labda ziko benki au umewekeza sehemu, ilikuwaje kwa?
Kwa kweli benki mimi naweza nikasema sina pesa. Pesa zote kaondoka nazo zote pesa. Kwa ile miradi tulikuwa tumeitengeneza mimi na yeye, yeye alinizunguka yote alikuwa ameipitia. Tulikuwa na maisha mazuri sana.
Mm.
Ameniacha nilikuwa mnyonge sana. Ameniacha nilikuwa mnyonge.
Kwa nafikiria siku moja ya maisha yako yanaweza karudi kama mwanzo.
Mwenyezi Mungu anajali, ndio anatoa riziki.
Mm.
Naweza nikafikiria hivyo kutokana mimi Mwenyezi Mungu amenigawa riziki.
Sikutegemea kwanza, nimezaliwa sikutegemea kama nitapata zile riziki.
Mm.
Nategemea tu Mwenyezi Mungu atanigea riziki kwa baadaye.
Ni nini ambacho ukikumbukaga huwaga unajuta sana au huwaga kinakuumiza sana?
Kinachoniumiza zaidi yani kumwamini mwanamke wa kizungu.
Mm.
Wakati pale nina mali, nimetengeneza mali, afu nilikuwa nabuni naye mali.
Mm.
Nikategemea kwamba yeye nitakaa naye kwa muda mrefu, tutaishi.
Mm.
Alafu ikawa maisha yakawa sio mazuri. Umeona? Kwa kweli mimi hilo swala sitolisahau katika maisha yangu yani.
Mm. Ulishawahi kufikiriaga labda kwenda huko labda kuwatafuta watoto wako labda kwa sababu details ulikuwa nazo baadhi details zake, uende huko Sweden uende ukamtafuta, ulishawahi kufikiria?
Kweli naweza swala hilo kulifikiria la kwenda, naweza nikalifikiria, ila yule alipoondoka amenitoroka.
Mm.
Huko alipokwenda siwezi kwanza nikajua kama ipo kweli Sudan au ipo sehemu nyingine.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wazo la kumfikiria yeye kwenda kumtafuta huko kwao sio kweli.
Mm.
Anaweza akakufanyia vitendo vingine ambavyo vya kikatili kuliko hata alivyofanya huku, kutokana umemfuata kwake.
Mm. Mm.
Nashindwa hata kufanya lolote kwenda kwake.
Na kati ya hivyo vitu vyote vilivyoibiwa au alivyoondoka navyo, ni nini ambacho huwa kinakuuma sana ukikumbuka na unatamani kama hata angekuachia tu hata hicho nyumba?
Ni nyumba.
Mm.
Nyumba mimi nawaza yani bora angeliachia hata nyumba, yeye angeondoka, ningeendelea na maisha.
Na watoto je?
Watoto ni familia yetu, baba na mama ndio wanazaa watoto.
Mm.
Ametamani kwenda nao, najua mimi wale damu yangu muda wote ningewapata.
Mm.
Wangekuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata wakisema arudi twende kwa baba, watashindwa kunijua baba mimi nipo hapa, wakati pale nyumba mama wao ameshauza.
Mm. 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 Kwa sasa hivi hata wakija wanaweza sijue uko.
Wanaweza sijue kama baba ipo wapi, kutokana na mazingira yale mama wao ameshauza, pameshatengenezwa tofauti na vile vilivyokuwepo.
Mm. Mm. Yeye alikuwa anaitwa nani?
Mwanamke alikuwa anaitwa Rosie.
Mm. Alikuwa anaitwa Rose. Na familia yako yenyewe ilichukuliaje hilo swala?
Familia wamechukua kiuzito zaidi yani.
Mm.
Wamechukua kwa sawa, limekuwa ngumu sana hata kwao yani.
Mm.
Nimekaa nao familia yangu kwa kweli wamenipa ushauri.
Mm. Mm.
Ushauri walionigea ni wa mawazo, lakini ushauri wa kipesa ni pesa ndio ameondoka nazo. Mimi naambia ndugu zangu, endelea kuishi, binti yule ameshaondoka, tuangalie maisha mengine. Usiwe na mawazo magumu zaidi.
Mm.
Usiwe na mawazo magumu. Na asitokee pengine mtu mwingine akawa amekudanganya hata uko na mali zako, kujenga na ujamii na kuleta urafiki zaidi kwenye mali, na kwa sio vizuri.
Mm. Je, na majirani nao wanalizungumziaje kuhusu swala lako?
Majirani kwa kweli yao kwanza ndio wamekuwa wanyonge zaidi kwa mimi jinsi nilivyofanyiwa yani. Na mimi nikawashauri majirani vile vile wajifunze kutokana na mimi jinsi changamoto niliyopitia mimi.
Mm. Mm.
Mali nilizokuwa nazo mimi wenyewe walikuwa wanaziangalia na wanaziona, mpaka hivi sasa mimi nimekuwa mnyonge, mali sina.
Mm. Mm. Na ulipofika huko kijijini sasa maisha yako sasa hivi yakoje?
Maisha sio mazuri kama ile mwanzo.
Mm.
Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, mazali tunaishi, najua riziki Mungu atatoa tu.
Mm. Mm.
Nipo na familia yangu, na jamii nyingine naendelea kuishi.
Mm. Mm.
Wamenigia maeneo ya kulima nalima, naendelea kuishi tu.
Mm.
Naishi nao vizuri tu familia.
Mm.
Tunaangalia utaratibu mwingine hapo baadaye. Kama tunaweza tukapata pesa kama mwanzo, tunaweza tukapata pesa.
Mm.
Maana Mungu ndiye anatoa riziki kwa siku zote.
Mm. Kwa nini sasa kabla hujafikiria kuja kijijini ungefikiria labda kuanza tena kujitafuta tena upya ili uweze kujipata kama labda kwenye huu uwekezaji wa mashamba, kwenye kulima nani?
Kikubwa zaidi ni pesa. Uwekezaji unahitaji uwe na pesa yani.
Mm.
Mashamba ambayo tuliokuwa tumeabuni tulikuwa na pesa, ndio maana alikuwa anatengeneza mashamba.
Mm.
Umeona? Shamba ukitaka kubuni mashamba ya kutafuta ya pesa lazima uwe na pesa.
Mm. Mm.
Lakini kama huna hela kulima shamba lililokuwa kubwa litakushinda, uwezo ukafanikiwa.
Mm. Wewe mwanzo ulianzaje kufanya kazi huko na ulianza katika mazingira gani? Yani ulianzaje kufanya kazi yani vile uwekezaji mpaka ukafikia hapo ulipokuwa umefikia mpaka huyo mzungu anakukuta?
Mimi walikuja kwanza, alianza kutangulia wazungu wenzio wa kiume, hawana udugu nao wala unafiki nao, ila ni kabila moja tu walionikuta mimi pale, nikawa naendelea na kazi zao.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na mimi mwenyewe nikawa nimejiongeza kwa pesa ambayo walikuwa wamenigea ile, nikawa na mimi najiwekeza kama walivyokuwa wao.
Mm. Mm. Mm.
Na baadhi mmoja alikuwa ananishauri fanya hivi fanya hivi, ni kwa kweli na mimi nafuata nyenzo yake.
Mm. Mm.
Umeona, kwa pesa ambazo alizokuwa ananigea yeye. Mwenzangu ana mali zaidi.
Mm.
Mwenzangu alikuwa na mali sana. Kwa hiyo nilikuwa nimejiwekeza wekeza kweli maisha yakawa mazuri. Hata yule binti alipokuja kwa kweli alinikuta na pesa kupitia wale hao hao wenzie niliokuwa nao ndugu zake hao.
Mm. Mm.
Nilipokuwa nafanya kazi. Umeona? Maisha yangu mimi ndio nilipoanzia hapo kwa wao.
Mm.
Nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na nyumba, nilikuwa na magari kama nilivyokuambia hivyo. Yote ndio hivyo. Amefanya kazi, amechukua, ameuza yote, amenibakisha nilikuwa mnyonge sana.
Mm. Oh. Na ulikuwa unalima kilimo gani kipindi hicho?
Nilikuwa nalima mashamba ya mkonge.
Mm.
Kama pale nilipokuwa nalima mashamba ya mkonge, ule mkonge wao ndio walikuwa wanachukua kwenda kufanya wao biashara.
Mm.
Wao nilikuwa nawauzia wao wazungu ambao walikuwa wanakuja katika yale mashamba yale.
Mm.
Hilo ni zao la biashara mkonge.
Mm. Hapo ilikuwa ni kabla hujakutana naye na ilikuwa ni kabla hujakutana naye au baada ya kuwa umekutana naye?
Kabla sijakutana naye.
Na baada ya kuwa mmekutana naye mkawa mnafanya biashara gani?
Tulikuwa tumekutana naye tulikuwa tunafanya biashara kikubwa, yani mazao ni makubwa ni hayo shamba la mkonge.
Mm. Mm. Okay, una nini cha kuelezea ambacho sijakuuliza lakini unatamani kuongea tu?
Mimi nachoelezea jamii wangu, ndugu zangu na familia inayonisikiliza, waendelee kukaa na kufikiria kwamba wazungu wasipende sana kuamini kupitiliza.
Mm.
Wakae wazungu wasipende sana kwa kuamini kupitiliza.
Mm. Mm.
Mimi limenitokea hili jambo sitolisahau katika maisha yangu.
Mm. Ikitokea sasa huyo mzungu labda kaja afu anataka mrudiane, wewe utafanyaje?
Kwa kweli sitokuwa na wazo la kuweza kunini kurudiana naye.
Mm. Mm. Kwa nini unafikiri kwa nini hauwezi kurudiana naye?
Ni miaka mingi kaondoka kwa muda mrefu.
Mm.
Hakuwa na mawasiliano na mimi, najua kaja labda amekuja kaja kufanya mazingira mengine tena.
Ah, unafikiri labda anaweza kaja labda kwa jambo jingine labda. Mm.
Sio labda ni mwaze labda pengine huyu labda kaja kwa nia labda ya upendo. Upendo hapo ulikuwa ushaondoka tayari.
Mm. Wewe unatamani kitu gani kama labda angeweza kurudisha, angekurudishia kitu gani ambacho unatamani sana?
Yaani kama angerudishia bora hata angeleta wale watoto, ni familia ile moja wapo.
Mm.
Ingeweza kunisaidia kwa baadaye.
Mm.
Ingeenda kuweza kusaidia na familia baadaye vile vile baadhi ya ndugu.
Mm.
Bado wanakumbuka mpaka leo familia.
Ah. Hawa waliowauzia nani nyumba sijui, kwa nini usingeomba labda akupe details zake labda, au nao pia hawakuwa nazo?
Wale hawakuweza kutoa ushirikiano kutokana na alichokifanya. Hajaacha chochote na yeye hakuwa na mawasiliano aina yoyote kwa labda kuhusu kwangu mimi.
Mm.
Umeona? Nikashindwa mimi kuwafuatilia wale na kumuulizia bwana 1 2 3, na kwa ngumu zaidi yani.
Mm. Mm.
Ili aweze akakupa jibu lililokuwa sahihi. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimebaki kwa mnyonge tu, nazidi kusikitika. Zaidi wanangu nawakumbuka mpaka leo hii. Naendelea sana kuwakumbuka watoto zangu.
Kwa hiyo ulivyorudi yani ulikuta nani kachukua kila kitu.
Kashauza kila kitu.
Mm.
Ameuza kila kitu.
Mm.
Kuanzia gari, viwanja, magari, sijui majumba yote ameuza.
Mm.
Yote. Nimeendelea tu kuishi na familia nyingine wamenisaidia. Nimeendelea kuishi kukaa mpaka nikachukua wazo la kutoka pale kwenda kijijini, kurudi huko kijijini kuangalia maisha mengine.
Mm. Mm.
Lakini msaada pale kama wa kipesa tena naona ni hakuna. Yaani kwanza ndugu yangu nilifikiria vitu vibaya sana. Nilikuwa na hisia mpaka za kujiua mimi, ninywe hata sumu, nichukue hata kamba nijinyonge kwa maisha aliyonipitia yani.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa yale mandhari alionikuta alikuwa yani nilikuwa sielewi elewi.
Mm.
Ila baadhi ya familia wakawa wananishauri, haya masuala achana naye, usifanye hivyo, usiwe na maamuzi magumu. Kwa kweli mpaka leo nashukuru familia niliokuwa nimeishi nao, wamenigia mawazo mazuri. Naendelea kuishi mpaka hivi sasa.
Mm.
Bila kuwa na wazo la aina yoyote. Ila ninawaza sana ni wanangu. Mawazo mengine tena siwezi nikamfikiria hata yule mwanamke katika upande wangu.
Una nini cha kuiambia jamii?
Jamii mimi naishauri
Mm.
wazungu tuwapende, lakini tusiwapende kwa kuwapenda sana.
Mm.
Usioneshe upendo wa kumuonesha kila kitu yani.
Mm.
Usimpende sana mzungu kama kuna baadhi ya hao wenzetu wazungu wanakuwa na nyoyo nzuri, lakini kuna baadhi ya wengine nyoyo zao sio nzuri, kama nilivyofanyia mimi kutoka kumwamini yule.
Mm. Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji wa Iconic, Bila shaka umeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia stori hii, na naamini utakuwa na maoni. Je, nini maoni yako kutokana na stori hii? Tuandikie kwenye comment hapo chini na sisi tutaisoma. Vile vile usisahau kulike, kushare video hii na wengine wakapata kujifunza. Asante kwa kutazama, na mimi ni Justin Barabara. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na utakapofanya hivyo basi utakuwa umetuonyeshea upendo mkubwa sana. Asante na karibu kwa video zijazo.